Dada, sijui kama utaruhusu. Mimi natamani kujua unalipwa kiasi, yani if that's okay, because honestly speaking people, kuna watu wanafikiri tunadanganya, kuna watu wanafikiri, sijui kama ni sahihi kwa wewe kunionyesha kiasi cha pesa.
Yes.
Kwa mfano mwezi huu ni mwezi wa nane, mwezi ina maana bado haujalipwa.
Wa nane.
Mwezi wa saba au mwezi wa sita ulipokea kiasi gani cha fedha?
Mwezi wa saba sasa, si ndio? Mwezi wa saba nililipwa milioni 47.
Ah! Hebu niache. Cut. No, we'll be right back. We'll be right back. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, this is Hard Talk with Lilian Mwasha. Mambo ni mengi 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 mengi. Niko na tajiri hapa, mwanamke ambaye anakuambia hajawahi kuajiriwa, anakuambia hajawahi kuandika CV wala hana CV. Ameanza kufanya biashara ya mtandao, network marketing, na inamlipa vizuri kabisa. Na mimi nimetaka kujua kwa sababu haya mambo, ukishasikia network marketing watu tunakimbia, tunajua ni scheme, tunajua it's not a true thing, tunajua ni pyramid, lakini ameielezea vizuri, yuko Neo Life. Na nimemuuliza swali la maana hapa kwamba unalipwa shilingi ngapi kwa huu ni mwezi wa nane tunavyotazama 2026. Mwezi wa saba amelipwa, na ameniambia, kwa sababu nimeshtuka kidogo, ameniambia cheki yake ilisema milioni ngapi mami?
47.
Hebu kijana wangu wa kamera, naomba una proof, naomba nione.
Yeah, nina proof, ninaweza nikakuonyesha pesa ambayo iliingia kwenye akaunti yangu.
Kijana wa kamera tafadhali, naomba uje uzoom tafadhali, because kuna vitu sivielewi na watu wanaotutazama nataka waelewe, waone kabisa kwamba hiki ni kitu sahihi, ni kitu kinachofanya kazi. Naomba uwazumie kabisa, just zoom ili tuweze kuona. Kwa hiyo hela inaingia kwenye akaunti yako ya kawaida au ni dola? Yani kama ni benki ya...
Inaingia kwenye akaunti yangu ya kawaida. Mimi nina akaunti ya Azania, kwa hiyo ni hii hapa, unaiona. Hii ni pesa imeingia hapa. Ngoja niongeze simu mwanga.
Jamani, this is Hard Talk. Huyu mwanamke.
Umenielewa? Hii hapa ni milioni 45,079,721 kwa mwezi.
Hiyo ni kwa mwezi madam.
Hapo imeshakatwa sasa na TRA.
Kodi TRA pale hapo wanaonyesha wamekata.
Wamekata milioni 2.300,000. Kwenye back office nikiingia inaonyesha imekatwa milioni 2.300,000.
Kwa hiyo ni hela yako binafsi ambayo iko kwenye account mama, kwa mwezi uliopita.
Yes my dear. Yes.
Kwa hiyo bado tunasubiria mwezi huu.
Yes.
Ye mosheta rakata bakosa tayala. Hey! Mama, unasemaje? Kwa hiyo ehe, hebu maana mimi nimechanganyikiwa kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hii ni kwa sababu ya watu, ni biashara unaoifanya na watu walioko nyuma yako.
Ya, nina network. Sasa hivi nina network, nina biashara Tanga, nina biashara Mbeya, nina biashara Dodoma, nina biashara Dar es Salaam, nina biashara Kenya, nina biashara, yani network no, sisi hatuna maduka, na ndio maana hata pia nimeweza kuonyesha pesa ninayopata, kwa sababu mtu mwenye duka ukiliangalia duka lake ndio unaweza ukathaminisha labda kwamba huyu mtu ana income ya kiasi gani.
Ukisema una biashara una maana gani? Umefungua maduka au ni binadamu?
Biashara ya mtandao, kwa nini watu wana doubt? Kwa sababu it's invisible business, haionekani. Ni biashara ambayo inafanywa na system, umenielewa? Kwa hiyo kinachokufanya upate hizi pesa ni network. Sasa hivi tayari nina watu wengi sana ambao nyuma yangu wanafanya hii biashara, lakini pia wao wanatengeneza pesa. Yes. Kwa hiyo ninavyokuambia nina biashara Dodoma, kwa hiyo ina maana pale nina watu wengi sana ambao wanafanya hii biashara. Mbeya watu wengi sana wanafanya hii biashara. Kigoma wanafanya hii biashara. Yaani network marketing ndo biashara ambayo ina spidi na ina kuliko biashara yoyote.
Kuliko biashara zote, I'm telling
Kwa sababu wewe Lili, nikikwambia hapa biashara sasa hivi, umesema wewe una watu Canada, una watu Marekani, utawaambia biashara.
Wengi, yes.
Wa Canada atamwambia ambaye yuko Turkey. Umenielewa? Unaelewa network sasa inavyoenda hapo. Kwa hiyo inaenda huko, ina spidi. Wale watu hata wawepo wapi, wakiangalia kwenye system pale juu ni Hosiana alianza. Kwa hiyo mauzo yoyote yatakayofanyika naenda kulipwa 25%.
Kwa mimi okay, kwa mfano mimi honestly speaking Hosiana, because umenionyesha na najua maisha yako, mimi ninaingia leo.
Yes, yes.
Ushanielewa? Kwa mimi nikiingia leo ninakuwa chini yako.
Yeah.
Sasa kuna mtu anayekusikiliza hapa anataka kuwa chini yako pia, tunafanyaje? Sababu mimi nikiwa chini yako, wale wanaokuja pia wanataka kuwa chini ya Hosiana, inakuwaje?
Yes. Okay.
Mtu ambaye ananisikiliza na anataka kuanza biashara, nitaweka hapa contact zangu, nitaweka hapa akaunti yangu, kwa hiyo atanitafuta, nitamuelewesha.
Yes. Yeah. Safi.
Kama yuko mbali, tutawasiliana tu kwenye simu, tunaongea. Kama yuko hapa hapa Dar es Salaam, tunaweza tukaonana zaidi, nikamuelewesha zaidi hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana.
Na ni shilingi ngapi mimi ninavyotaka kuingia leo?
Mm.
How much do I need to have? Yani inabidi niwe na mtaji wa shilingi ngapi?
Mm.
Na naomba uniambie huo mtaji unakuwa kwa muda gani? Yani sijui kama unanielewa, kwa sababu mtu mwingine anaweka hela lakini anategemea mwisho wa mwezi. Je, mimi mwisho wa mwezi nitapata huo mzigo ulionao wewe? Huo mzigo mimi nautaka.
Kwa hiyo unataka tu uingie upate huu mzigo.
Basta eh? Hebu nieleze nafanyaje? Wakati sielewi. Yaani mimi umeshachanganya yani. Ehe.
Okay, sasa mtaji it's depend wewe unataka kuwekeza kiasi gani. Sawa. Kwa sababu sisi huwaga tunafanya biashara kwa system, yani tuko as in team, team, team. Kwa hiyo kila team ina system yake. Tuseme mimi nina system yangu, watu wanaanza biashara kwa mtaji huu hapa.
Wewe wa kwako ni ngapi? Yaani ili nijue. Yaani mimi kwa mfano nataka kuingia. Je, nikiwa na 300,000 naingia au ni lazima niwe na hela ndefu zaidi? 200,000, 300,000, 500,000.
500,000, 500,000, yes.
Okay.
500,000.
Okay, 500,000 napata products.
Unaingia na unapata product.
Hizo products nakuwa nazitumia mimi au naziuza?
Unazitumia na kuziuza. Sawa. Ndio maana pale nilikwambia kitu cha kwanza unatakiwa utumie product. Sawa. Lakini pia uende kushirikisha product. Kwa hiyo wewe utakavyotumia ukiziona nzuri inakuwa ni rahisi kumwambia mtu mwingine. Kwa hiyo utatumia lakini pia utaenda kuuza. Yes.
Kwa mtaji wa 500,000 unaingia, ukiuza, yule atakayeingia mauzo yake faida inakuja kwako wewe kama person ambaye uko juu.
Yes.
This is Hard Talk with Lilian Mwasha. Ninajua kuna mambo mengi, natamani ningekuwa niko live, watu wapige simu wamuulize maswali, lakini naomba ninywe maji kidogo, nitulie, nikirudi najua nitakuwa na maswali mengi zaidi, kwa sababu hapa studio nimezungukwa na vijana wengi sana wananiangalia na wana maswali. So naomba niwasikilize. I'll be right back. Niko na bilionea na mimi mwenyewe ni bilionea mjae. Yani I'm telling you I am next.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.